Watu wangu, huyu msichana alikuwa the only daughter and the only child ya hii couple in Kenya. It was quite many years ago. The couple was about in their 50s, 55 hapo. Kinda getting old kidogo, lakini walikuwa hiyo middle age kidogo. Na venye msichana alimaliza high school, waliamua hivi. Sababu kuna marafiki wetu wa Amerika, na huyu msichana hakupita vizuri sana ndio aende university, wacha tumpeleke Amerika juu pale pesa itaanza kuingia very soon akiingia pale. Na ni ukweli, walikuwa naona example za maneiba na other relatives wakienda US, pesa inaanza kuingia haraka haraka, na wakapanga mchoro, msichana akaitwa Amerika kuvisit, na ilikuwa ni kama wedding hivi. So akaambia msichana, wenda pale, wedding ikiisha, we of course pale hivi kuna rafiki yetu atakuhost, uanze maisha. My friend, kabla tuendelee, Diaspora Insurance, peace of mind guaranteed. Basically wako na hii package inaitwa Diaspora Funeral Cash Plan. Hii cash plan, it's your dignified send-off guaranteed. Basically wanasema hivyo, your dignified send-off guaranteed. And wanakupatia hizi points. Number one, guaranteed acceptance, hiyo watakuguarantee with no medical needed. So pigieni huyu mrembo anaitwa Meg, namba yake iko kwa screen. Up to 30,000 immediate cash payout in case you die ama a family member die, you are covered. 30,000 cash payout immediately. It is worldwide protection without borders, anywhere on earth, watu wangu. Burial abroad watakusaidia. Kama ni cremation pia wanadai watakusaidia. Body repatriation not mandatory. Na one of the best yenye nimelike, it covers family back home. Unaweza cover budako, madhako, anko yako, mtu close mwenye unaona ndio next to you. Hey, watu wangu, hii deal ni poa, hii deal ni poa. Link pia iko hapa down ukitaka kuona quotes. Tuendelee na story. Msichana alistruggle akatafuta visa, ilimtake about 2 years kupata hii visa. Na hapa ndio life yake sasa. Umemaliza high school na unaanza kuona life ikikimbia mbio. Ukaona na wazazi wako, wacha niende America. Ili take 2 years. So huyu msichana after 2 years amepata visa, ndege wapi? Prp, USA, mahali huku Midwest hivi. Haya, kufika akapatana na host na wakaenda hiyo harusi ilikuwa ya ukweli yenye walienda. After kumaliza harusi akahostiwa. Kuhostiwa manzee, hosting yake haikuwa venye ilifaa kuwa. Alikutana na family members wako very busy na pia hawakuwa wanamchukulia priority. Huyu msichana kitu ya kwanza alimake mistake, alichoose kuenda kwa non-family member na alikuwa na family member in another state. Mwenye hata alikuwa anamuuliza, we ni aje? Si ungekuja kwangu? Unaenda aje kwa mtu wa ujui ati juu ni mama yako anamjua? But I don't know nani aliwadvise kuwa ni poa aende kwa huyo mwenye hawajuani, lakini saa zingine kusema ukweli unaweza kuenda kwa stranger akusaidie kuliko hata family member. So maybe there is a reason why wazazi waliprefer waende kwa huyu host. But huyu host ni kama alimtenda kabla ajaribu kutafutiwa hata hiyo learner's permit, kabla ajipange na social. Juu hiyo kitambo mtu angejipanga na social. Ili take karibu 1 year huyu msichana kutafuta social. Juu kulikuwa na mikakati then, unapima hapa na pale mpaka unapata social. Na ilikuwa inakaa itakutake 2-3 months. Juu lazima utafute do ya kulipana ndio uweze kutafuta hiyo kitu. So 3 months zikipita hivi, msichana hana social.
4 months, 5 months, ameanza kupata tu vibarua tule twa one day, 2 days. Wazazi home wanashindwa, ni aje hauja settle hii, tulitumia pesa nyingi sana kukulete, lazima uanze kujipanga, ujijenge. Wazazi hawako wanataka pesa yake, but walikuwa na follow through ndio msichana ajipange. Hata walikuwa najaribu kumwambia ukiweza pia kuingia shule, ingia shule, lakini 3 months bado tunasikia hata haudrive, hata job umepata ya siku moja moja tu, part time. Msichana alisema, "Manzee, hawa host mlinipatia wananilenga sana na huwezi walazimisha." 5 months ilipita, social hajasaidika. Akaamua atoke hapo, akaenda wapi? ATL. Sasa kwa one of the older uncles alikuwa amekaa kaa huku. Kufika ATL, uncle yake akamwambia, "We hata ulifanya makosa, wazazi wako walifanya makosa, but waliniexplainia kuwa huyo host wako ndio pia insist upelekwe huko, bla bla bla, siasa nyingi, siasa nyingi, akaland the wrong place. One year imepita ndio amepata social, na at least in the middle of it pale ATL msichana alipata kajob kabla hiyo one year ipite. So kajob alianza kuget kadogo kadogo hapa na pale, but kalikuwa kaka full time. But sa unaona hangeweza kuchapa sijui majob mbili or kuoverdo vitu cause alikuwa napewa ride. Mnaniget? Juu ukiland mahali ka ATL ama North Carolina, hey, bus system hapana, usidepend na bus, you need a car. Msichana akafanya learner's permit yake, alianguka mara moja mbili, akang'ang'ana, eventually akachapa job 3 4 5 months, akaamua wacha anunue gari, akanunua gari na akaanza kuendesha gari. Alihostiwa vizuri pale, but unaona by the time amesettle sa kwa job yake vizuri na amepata license na amepata gari, 1.5 years zimepita, ndio sasa akaulizwa na uncle yake, "Hey, you know what, msichana, unless unataka kurudi home utengeneze pesa yako vizuri urudi Kenya, siwezi kakuadvise uendelee na hizi job za CNA." Akamwambia, "Wewe ni either udecide kufanya nursing ama udecide kufanya nursing." Aliambiwa there is one option, nursing or nursing. Watu wangu, mimi leo nikipewa chance niambiwe kuwa lawyer ama nurse, kuwa accountant ama nurse, na sina choice ingine, nitachukua tu hiyo nursing, sababu iko na pesa. Kawe ni mtu wa kuvumilia na mtu hauogopi mwili ya binadamu na uogopi kutemewa mate once in a while in case ukuwe place mbaya. Nursing ni yako. Ka uogopi damu, nursing ni yako. Chapa nayo, sababu kupata ati kitu genuine ya passion yako hii America, near impossible, my friend, near impossible. Si rahisi sana, sio rahisi. Sio rahisi. Well, ni possible. Kuna lawyers wametaka kuwa lawyers na wakakuwa lawyers, but endeni mu interview kidogo na endeni mu interview watu wako corporate kidogo, mniambie kama hawataki freedom yao back, mniambie kama hawafeel wako imprisoned. Ni noma hii America we. Msichana akaambia uncle, "Mimi nitaingia shule." Uncle akamwambia, "We jipange pange, ukishapata karoommate hivi we niambie, alafu nikusaidie uhame, ndio sasa uapply shule nini nini, ukuwe independent, sababu si ati tena utakaa kwangu forever." Msichana akasema hiyo sawa. Na anyway, it never took a long time, msichana akapata roommates na aka move, na kidogo kidogo amejoin ka community college hapo na mchoro mchoro tu, na mchoro mchoro, watu wangu, bora una social back then, mchoro mchoro hapa pale, umeingia community college na unalipa in-state 'cause yeye ni wa hiyo state. Sasa 2 years zimepita, Msichana ndio huyo ameingia kung'ang'ana na prerequisites. Prerequisites, 1.5 year imepita. Pap! Hey, kidogo Kenya, mzazi buda amepata stroke, unfortunately. Yeah, sijui stroke ilitoka wapi. Msichana wacha ang'ang'ane na mabills za Kenya za hospitali. Wacha mama alemewe pale Kenya na bwanake. He, ana need hata usaidizi kwa nyumba juu mzee ni mzito, hainuliki, lazima muinue saa zingine. Alikuwa paralyzed almost halfway. Ayayayayaya. Kabla mzee aanze kuenda na kakiboko hivi, eventually alianza kutembea lakini na kakiboko. Huyu msichana alituma do za hosi, inaitwa black tax, my friends. Akatuma do, hakuwa na expect itafikia mahali, kumbe hii Amerika ni ya kusaidia baba yake. Hey, alisaidia budake, ili take 3 years budake kuheal. Haya, hesabu 2 plus 1.5 years plus 3 years. 6.5 years zimepita. Msichana Makiu alidrop shule ndio aweze kuchapa job vizuri, asaidie budake. So mambo ya kuingia program kwanza alisahau. Hey, msichana kidogo amepata ka boyfriend. Hiyo ni mwaka kaa ya 5 hivi. Msichana alimaintain, sijui ka alipata boyfriends wengine, lakini hii ndio ilikuwa yake serious. Mzee amesettle hivi, ameanza kuwa sawa. Msichana ameambia wazazi, ninaolewa huku bana, ninaolewa huku. Na ujue hawezi rudi Kenya, mnaniget. Ana bahati sana budake akudai. He, wazazi wakaanza sasa wanaworry juu ya msichana wao. It's been 6 years anaolewa na hajafanya kenye alikuwa afanye. Hii wazazi wanashindwa, tuuze shamba, huyu msichana tumsaidie asome. Wapi? Wakijaribu kuambia msichana hivyo, msichana anawaambia hiyo ni upuzi, haiwezekani, niko Amerika. Muuze shamba aje mnisomeshe, hiyo hata ni aibu gani? Ai, wazazi walikuwa juu genuinely concerned, wanaona hii daughter yao kidogo kiliumana. 6 years hajamaliza shule, wakamuinsist, wakamwambia we si uolewe after umemaliza shule. Msichana akasema hapana, mimi nilipata mtu na ninaolewa hapa. Actually tunaenda kotini ndio hata niweze kupata pepa zangu, juu jamaa alikuwa amsaidie. Hey, msichana ndio huyu ameolewa, ndio huyu jamaa na yeye, jamaa pia yeye ni nurse. Jamaa ni nurse na ako na kamukuchu. Haya, kuolewa. Ndio ameanza life kidogo, katoto kameingia. We, first born ameingia, wamepata mjukuu. Wazazi home bado wako concerned, lakini washajuana na jamaa Kenya, wamekutana na familia jamaa, wameona it's a good family, na jamaa akaassure familia yake, huyu msichana atasoma. Na ni kweli msichana akaingia shule. Prp, within 2 years amemaliza ka program kake. 2-3 years alimaliza ka program kake. Watu wangu, hivyo ndio msichana alimaliza 10 good years America. Ndio watu wangu, mjue mkituma watoto wenyu huku, msidhanie the output ya returns itakuja immediately. Haitawahi kuja immediately, rarely. Hata wakuje na green card. Kuna msichana najua alikuja America na green card, alisettle down after 3 years. Hakupata mtu mzuri wa kumhost, akaruka kwa roommates, jobs zikakuwa ni part time, hana ride, hana mtu wa kumsaidia kudrive, hana, kujifunza kudrive ama ili take 3 years yeye kusettle in vizuri. 3 years na umekuja na green card. Ngori noma watu wangu. It took this lady 10 years kupata associate degree ya nursing. Ndio ametoka hapo at least ana mtoto na hazi. Hey, watu wangu. 2 years later bwanake alikuwa amekaa huku for a long time, ni kama mimi.
Amechoka na Amerika. Uzuri, huyu bwanake alikuwa na nyumba na ilikuwa na ka equity. Waliuza nyumba, chui, wakachomoka na equity. Wakarudi Kenya. Walirudi Kenya karibu na almost 50M. Watu walijenga Kenya, wakasettle. Hii story hata ni mmoja wao amenipatia tu hii story. Akaniambia, hivyo ndio nilichoma miaka zangu 10 hii Amerika. Na you know what? Huyu mrembo wetu si nurse. Hata bwana si nurse, anafanya biashara Kenya. They are doing very well. They are doing very good. Doing very good. My goodness. Sijui siogopa kurudi home aje saa zingine. Ndio alirudi na 50M, bali aliniambia hata hiyo pesa hawakuwaitumia yote. Hata hawaikuwaitumia nusu. Buda msichana ako tu sawa, alirecover, not 100% but anajiweza kabisa. Alirudi kwa biashara zake. Na watu wangu, this is how you can easily clear your 10 years in America. Like I said, watu wangu, kuna hii diaspora insurance, check it out. Check the link below. Mr. Sam the Creative with BananaLand Media and Good People Society. Because you're my good people. Na nimetoka watu wangu. Shukran.